Jamani, mwanangu jamani, sikutegemea baba yangu leo nimekuona. Hata kikuku kule mwanangu mimi leo. Pamoja na mbuzi wote atakuwa kwako mwanangu akutafune.
Nishapika mimi.
Mwanangu nashukuru. Kukuona baba. Jamani. Hata siamini. Yaani asante mwanangu.
Asante mwanangu.
Jana nilipofika nilipata muda kuongea. Ila sijajua una gani.
Mimi kwanza mwanangu kushukuru kwa ujio wako, na kweli nimekuita, maana pita kwangu uje nisikia na nimeona kwamba mwanangu sasa hivi unaendelea. Kama unaendelea basi nikuite, ili najua wazee lazima tambike tambike nijue na nini. Kwa hiyo ndio hicho sasa. Mimi nashukuru kuja,
Sawa, mimi sina tatizo kwa hiyo. Nakusikiliza wewe kama baba.
ila tu jioni nafikiri tutakuwa na safari kidogo, tutatembea tembea na mimi nijivune jivune, aseme kwamba mzee Shah mwanawe kaja bwana, si ndio yule anaonekana onekana. Na mimi si unajua mimi hapa kijijini mjanja kidogo, si unajua nimesoma kidogo na kiwastani unataka kunifikia, lakini mimi sikufika huko.
Sijui tutaenda wapi. Ila niko naomba niende nikawasalimia tarafiki zangu maana pia nimefika sija.
Hilo hakuna tatizo, isipokuwa tu usisahau, kwa sababu jioni inabidi tutembee na mimi nitambe kidogo, wazee wenzangu wanione kwamba mwanawe leo kaja. Unajua mimi mjanja wa mjini hapa bwana. Kwa hiyo hizo nyayo ulizokuwa nazo unapata kama zangu mwanangu.
Sijali baba. Tutafanya hivyo.
Inshallah.
Basi nikuache.
Mimi niache mwanangu.
Sema machungwa mpate hata moja. Bwana bwana. Ndio. Basi bwana baba. Okay. Unaona baba? Ah, huyu baba huyu angemfumania mwenyewe huyu. Ah. Angemla kiboga bwana. Baba mwenyewe ameenda yule. Ah, ameenda kweli kweli baba.
Hata kama msipokula poa tu, kwani machungwa anakuwa kama
Mama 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 mama. Huyu baba.
Mwanangu Blai huyo.
Nakwaje?
Baba mama.
Mwanangu Bright huyo.
Niambie.
Baba mama mama mama.
Safi mwanangu. Karibu.
Vipi?
Karibu mwanangu. Wewe.
Baba hii vitu pako baba.
Hamna bwana. Tambaa tu hiki nimevaa.
Okay, kwanza baba. Ah.
Bwana. Rangi sana. Mambo yangu haya. Haya mambo yangu makatakata.
Oya, sikilizeni basi.
Leo kwa jaribu.
Baba, baba.
Ngoja kumenyie chungwa mwanangu.
Haya madini yenyewe baba.
Hiyo sababu.
Okay baba. Mama mama mama.
Yangu hivyo.
Okay baba. Baba
Kwangu.
Nakuona mkwangu.
Okay baba.
Ah, hivi.
Baba. Baba, wale mjini kachanika baba. Matobo matobo baba. Mwili mzima.
Hii fashion.
Fashion hiyo.
Yeah.
Okay, no problem baba, no problem.
Sawa, maana ndio anashona ujue pale kama vipi angepeleka tu pale.
Hamna bwana wewe, hili toleo.
Toleo.
Yeah.
Baba, okay baba.
Kwanza ni furahi kukutana na nyinyi kwa sababu miaka mingi tokea kipindi kile tunaenda kuiba mapera kule kwa mzee Rashid.
Shukrani. Kweli baba, kweli. Ndio baba. Ndio baba, okay.
Nakumbuka yote.
Kweli baba.
Tuachane na hayo.
Ndio.
Nika baba.
Mimi hilo.
Baba. Baba. Baba pia hiyo baba. Baba hiyo. Kaiba hiyo.
Wewe ina maana huyo hajaacha tabia yake.
Oh.
Sasa
Sasa
unajua mimi nilikuja kusalimia familia.
Okay.
Lakini tofauti na hiyo nikasema sio vyema kama nitaondoka sijaona.
Kweli baba, kweli baba.
ndio, lazima uje kutuona mwaneo.
Ha? Baba, baba,
Mpango.
Huyo anatoka na mimi, huyo kanifuata mimi mwanawe.
ngoja baba, ngoja baba. Ngoja baba, ona baba vitu.
Naona.
Ona vitu.
Napendeza.
Ona baba vitu.
Yeah. Mimi sijaleta zawadi.
Haina shida.
Okay.
Lakini kuna kitu nitawapa. Imani. Ndio.
No problem. Okay, baba. Okay baba. Ona baba. Ona baba.
Kwangu.
Okay baba. No problem.
Nafikiri
Ndio baba.
hiyo ni
Sio baba.
Hiyo tunagawana, hiyo tunagawana.
basi mimi nafikiria
Baba.
hiyo itawatosha.
Baba, tosha baba.
Lakini nikitaka kuondoka nitaachia.
Okay baba. Baba ubarikiwe baba.
Sawa eh?
Ubarikiwe.
Sawa, mimi niwaache.
Baba. Hausi.
Asa baadaye mchana
Uja baba shambani kule nakupa miogo baba Machungwa baba.
miogo unaenda kwa machungwa kule.
Nakupa baba ndizi baba.
Unaenda nyumbani kwanza. Unasafiri yote hapo.
Wewe. Ah, mwana huyu, mwana baba huyu.
Kama poa eh?
Baba.
Poa.
Nakuja sasa hivi ndugu yangu.
Poa poa.
Dai kwangu. Dai dai.
Ni baba yule.
Mimi yule.
Baba kajazia nyuma baba yule. Baba kabadilika baba yule.
Sana sana kabadilika sana.
Baba yule. Anaogopa baba, ameona nyuma yule baba yule. Machalala yule baba.
Anaonekana. Afu kwa mjini alikuwa anakula vitu vizuri vizuri yule.
Baba ameona nyuma kule baba yule.
Itakuwa anaenda yule.
Anaenda baba.
Yule anaenda kule mjini. Anaenda.
Atakuwa nenda mjini yule.
Bana.
Anaenda.
Atakuwa anaenda yule.
Mimi naenda kule kwa ndugu yangu.
Okay, no problem baba.
Mchana tunaona
Leo anaenda eh?
Okay baba.
yangu yo.
Okay baba.
Tunaenda nyumbani sasa hivi.
Sasa mama anakutaka wewe nini?
No problem.
Kwangu naenda nyumbani wewe, kwangu wewe.
Hela. Hela. Ah,
Baba. No, endelea endelea.
Naendelea mwanangu.
Sasa mke wangu, kama nilivyosema kwamba natembea na kijana kidogo nijidai hapa kijijini.
Be.
Kwa hiyo huo mpunga lazima achinjwe, ile jogoo lile kubwa ndio lisema lile.
Hata mume wangu atamchinja nani?
Tafute kijana yote hapo achinje.
Ila msichelewe kurudi.
Hatuchelewe, hatuchelewe.
Sawa, sema mama, mimi nitakula sana leo. Kwa hiyo naomba kidogo tushirikiane na Berita kufanya maajabu.
Lazima nitembee na dume langu nijidai. Wanione kijijini.
Kula pilau hiyo.
Baba na mimi.
Mwanangu, unataka nawe kutembea? Mimi tena nitajidai vipi? Na wewe ngoja zamu yako tu mwanangu. Wewe ngoja tusubiri. Na wewe utatembea. Sio na wasiwasi mwanangu eh? Tulia.
Bye kaka.
Wikuwo bajikulola wikuwo.
Iwowa.
Mwanangu,
Sasa sehemu gani tunazopelekana hizi mzee wangu?
Anila.
mwanangu, mimi usinifanye kwamba mimi mpumbavu.
Malobengani wo. Malobengani wo.
Mimi nakuleta huku naelewa nini ninachofanya.
Malobengani, malobengani wo.
Nimekuleta ukomae. Kazi unaoifanya unafikiri watu wanapendezewa? Eh?
Lakini baba, mimi nimekuwa vitu hivi havijanikuza. Mimi nimekuwa kwa imani yangu mimi.
Ndio. Najua dini, we na mimi, nani alioanza dini? Mimi nimeanza dini. Kwa hiyo nifuate. Nyinyi watoto wa sasa hivi mbona hampigii? Unajua yenu. Twende.
Owo, awowa. Awawa, awowa.
Wewe usifanye kwamba mimi nataka wewe unafanya unafikiri unajua wewe.
Oh, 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 awowa, aye.
Sijue wewe watoto wa sasa hivi mbona hivi?
Gani kunitanila. Malobengani wo.
Njoo mwanangu.
Malobengani wo. Malobengani, malobengani, enga. Enga kunitanila. Malobengani wo, malobengani wo. Malobengani wo, malobengani wo. Malobengani, malobengani, lenga. Gani kuntanila. Mmekuja kufanya kazi au kunitania?
Nimekuja kufanya kazi, sio utani.
Sasa kama mmekuja kikazi, mbona katika himaya yangu kuna bishana bishana, wakati mimi ndo mfalme bwana manyoka wa huku?
Huyu mtoto mdogo hajui kitu. Sasa nimemleta hapa.
Awowa, awowa. Kayawa, kayawa.
Tawile.
Kuja, kuja.
Usiogope,
Malobengani wo, malobengani nenga.
usiogope.
Gani kunitanila. Unaogopa nini? Ika.
Shika. Unajikomaza hivyo, usitetemeke, utadondosha vitu hivyo.
Hata wenzako ambao wanaomiliki majumba ya kifahari ya huko bandari salama, yote yamekuwepo hapa. Watu wanafanikiwa wanakuja hapa. Hata huyo anawita mpinzani wako alikuja hapa akachukua jina.
Ndio. Sawa.
Toka unatoka katika bandari yenu huko barabarani unasita moyo wako. Mimi najua ndio sababu. Unanielewa? Watu wanasema kuna Mungu na miungu. Mimi ndo Mungu wa eneo hili lote na viumbe vilivyoshindikana vilivyokuwa humo. Usijali, utafanikiwa. Ngani lelelelele, ngani lololo.
Usitetemeke mwanangu. Nimekuleta hapa ukomae.
Oh, wa, oh, wa, oh, wa, oh, wa.
Shika tu mwanangu. Shika.
Toka
Ngoja.
Minoma. Awowa. Awowa. Bona. Oh, awowa. Ngani wo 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 ngani wo wo ngani wo ngani kunipalila ngani wo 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 ngani wo wo ngani wo ngani kunipalila awowa.
Tulia mwanangu. Ndio nakukomaza.
Oh. Hakuna tabu. Wana vitendo lelelelele, wana vitendo lelelelele, wana vitendo, wana vitendo lelelelele. Ah, polo chipola, chipolo polo chipola, chipolo polo chipola. Ah. Lete,
Usitetemeke.
sijali.
Wana vitendo lelelele, wana vitendo lele, mnaweza mkaenda. Wana vitendo lelelele, wana vitendo.
Usikimbie, usikimbie.
Wana vitendo lelelele.
Usikimbie. Ni tulia, tulia wewe. Tulia. Tulia. Tulia taratibu. Tunaondoka ili mganga usimkimbie. Wewe tulia. Ninachokwambia. Wewe tulia. Tunachotaka tuko tayari. Wewe tena iliyobaki mwanangu umekomaa.
Na mama kuntalila. Wana vitendo lelelelele, wana vitendo, wana vitendo, wana vitendo kunitalila.
Mimi nimekuleta huku ukomae. Sasa hivi mwanangu, sasa wewe utakomaa. Utenda shughuli zako zote sasa.
Wana vitendo lolololo, wana vitendo.
Na wana wa kijiji wala hawakuhangaishi wala mimi hawanihangaishi.
Sio kwa mambo yale ya kupigana msinga
Mnalendo kalilalila.
Kwa mambo hayo vipi hebu
bwana.
Wana vitendo lolololo, wana vitendo.
bwana mdogo, hebu ningoje bwana.
Wana vitendo lolololo, wana vitendo.
Wewe tena tayari, wewe tayari.
Vitendo kunitalila.
Kwa kila kitu tayari mwanangu.
Wana vitendo lololo.
Mbona unaukosea upili? Hebu ushakosea tayari. Sasa uache uende kalale.
Mama silali mpaka karudi.
Yaani kesho si upo utamuona mtaongea.
Silali.
Vipi? Ninyi vipi? Mbona saa hizi usiku mko hapa nje? Eh?
Mbona unasubiri wenzetu jamani? Tulikuwa tujue mko wapi?
Tusubiri sisi vipi mke wangu? Nilikuwa nimekuambia na nimetoka na mtoto nijidai wanione kwamba mtoto wangu naye. Na nisubiri. Kulala pale usiku.
Ah, Berita.
Be.
Kumbuka tunyamsha kinywa eh.
Sawa.
Mtoke tukalale.
Kabrai. Kabraito. Kabraito. Kabraito.
Mbona mtoto hali yake kama hii?
Hali yake kama hii. Koje mke wangu? Koje hali yake? Hali bado safi kabisa. Isipokuwa kama nilivyokuambia mke wangu. Watoto wamezoea kula vizuri mjini, maji ya kwenye chupa. Hali sijui afya. Huyo mtoto hilo bado chuma kabisa. Hana wasiwasi kabisa. Eti mwanangu Brighton. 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 Naona mtoto bado chuma hiyo. Mzima huyu bwana, usiwe na wasiwasi mke wangu.
Hivi unaonaje tumpeleke hospitali?
Hospitali watafanya nini? Hospitali hawafanyi chochote, matokeo yake watapima pima tu, watapunguza dawa za maji na nini basi. Kwa sababu kapungukiwa na maji na nini, lakini hajapungukiwa na damu wala na maji.
Lakini baba, ina maana mtu kutoka Dar es Salaam ndo akija huku kunywa maji ndo aumwe akashindwa kuzungumza kweli?
Hivyo wewe ulivyokuja ndio ulivyo sasa hivi. Uone umebadilika mwanangu. Umebadilika. Sasa ni mabadiliko tu ya kawaida. Huyu chuma kabisa ananifuata unyayo wangu. Naona mimi mpaka sasa hivi babako hapa mzee, lakini bado nagonga. Basi wewe bado mzima kabisa mke wangu. Sio na wasiwasi. Nikifikiri umeniita sijui kuna nini. Nilikuwa nakunywa kahawa na wazee wenzangu, nilikuwa naongea pale.
Unanisumbua sumbua. Bado tu tuma kabisa wewe. Wewe unanisumbua sumbua, hebu nikaendelee.
Shemeji, mimi nadhani kwa sababu ya muda ujio mkubwa ambao kwako, lengo na madhumuni tulikuwa tunaomba tupe ruhusa kuweza kuondoka na Brighton tuende naye Dar es Salaam ili tukamfanyie vipimo tujue nini tatizo ambalo linamsumbua.
Kweli yaani tumchukue tuende naye mjini kwamba wana uwezo mkubwa wa kuweza kumhudumia. Alafu kingine mume wangu ni yule mchungaji yule ambaye anasaidia kwenye vipimo.
Aya.
Yule mchungaji atatusaidia katika maombi ili akiwa hospitali huku tunafanya maombi huku yaweze kurecover mapema.
Na najua yuko vizuri kabisa.
Nisikilize shemeji. Brighton mwanangu. Nimekusikia sana. Sijui akamchukue akapime vipimo, sijui umchukue akaombewe, sijui na mchungaji. Mchungaji huyo anachunga nini? Ng'ombe au anachunga mbuzi? Eh? Mchungaji navyoelewa watu wanachunga mbuzi, ng'ombe. Wewe umchukue alafu akapime vipimo hivyo. Kama ulimpeleka mkeo ni mwanamke huyo mjamzito. Brighton umesikia mjamzito? Wewe vipi bwana?
Lakini mwanangu, kwa nini usiwache kakangu akamchukua mtoto akampeleka hospitali kwa vipimo vikubwa?
Vipimo vikubwa mke wangu, vipimo vikubwa gani? Kuna vipimo vikubwa na vidogo. Mimi naelewa, mimi Brighton ana mazingira nayajua mimi. Wewe unayajua?
Lakini kaka, mimi sijaona kama mjomba wake na Brighton anakosa. Kinachohitajika ni kumchukua yeye Brighton ampeleke hospitali, kama atampeleka kwa wachungaji, kama ataenda hospitali, lakini ni hospitali kubwa zenye vipimo, ili mradi Brighton arudi katika hali yake ya kawaida.
Wewe dada umerudia tena mchungaji. Wachungaji hao wanachunga nini? Ng'ombe au akamchunge huyo Brighton?
Wachungaji watamchunga Brighton mpaka atakapokaa sawa, lakini sio kukaa naye hivi ndani. Tutakaa naye ndani mpaka lini kaka?
Nasema wewe dada, kwa kuwa umekwenda mjini sasa hivi umeshasahau mazingira ya hapa.
Hata kama nikiwa pili, lakini Brighton lazima aondoke mjini akatibiwe, akae sana. Kama atapelekwa kwa mchungaji, atapelekwa hospitali, kinachohitajika Brighton kurudi katika hali yake ya kawaida.
Mimi nasema
Tutakaa naye ndani mpaka lini kaka?
sasa, nasema Brighton haondoki, ni mwanangu mimi. Brighton anaitwa Shaha Mgonza, sawa? Sasa wewe unashikilia aende mjini akachungwe, sijui akachungwe na nani? Sasa mambo ya
Shemeji, hebu tutoke huko tulipokuwa. Turudi sasa, tunahitaji tuweje. Hebu tumuonee huruma Brighton kwa hali aliyokuwa nayo. Brighton sio mtu wa kulala mara kwa namna hii. Ni wiki sasa. Shemeji, hebu tunaomba ruhusa. Tunaomba ruhusa tuweze kwenda naye Brighton.
Kweli lazima ufanyie maombi. Unajua kwenye maandiko kuna mtu anaitwa Bartimayo. Bartimayo aliteseka sana, lakini alimtumainia Mungu mwisho wa siku akapona, akarudi katika hali yake. Kwa hiyo sisi ombi letu moja tu, tunataka Brighton aweze kuwa mzima tu, basi hamna jingine.
Nisikilize. Hivyo umekuja huko kabisa mwenyewe kujidai, unakwenda nywele umefanana na mkeo. Hiyo ndio ujana, ndio ubosi, ndio kitu gani? Brighton haondoki. Brighton ni mtoto wangu mimi. Nasema top.
Shemeji, hapa tujaja kwa ajili ya kupeana tatu za nywele.
Brighton.
Hapa tunataka tupate suluhisho jinsi gani ya kuweza kumsaidia Brighton. Kitu kingine. Shemeji, hebu tutoke huko kwenye hivi vitu vya kale. Turudi sasa. Tunatakiwa binadamu tujilinde vipi na juu ya afya zetu.
Sikiliza shemeji, mimi najua mambo yote ya kijijini, niamwelewi. Mimi nasema Brighton haendi.
Hata maji unashindwa kunywa kaka. Brighton, nahitaji kauli yako. Nahitaji niambie chochote kakaangu. Brighton kaka. Wewe ndio kimbilio langu kakaangu. Wewe ndio kila kitu. Brighton, wewe ni mwanaume. Amka upambane. Niambie kitu. Kaka, zungumza.
Na leo mimi nitakimbilia wapi? Wewe ndio kimbilio langu kakaangu. Wewe ndio ndoto za maisha yangu mimi. Niambie kaka basi. Amka basi.
Belita. We Belita.
Dai mama nakuja.
Mganga, nimekuja. Toka niondoke yule mgonjwa aongei wala ajibu, amelala. Sasa ninachoogopa sije tukaadhirika,
Mimi nafikiri mzee, makubaliano yetu ni baada ya siku 5. Na leo ndio siku ya 5. Na kitu kingine kwamba unaposema kwamba tutaathirika unaniangusha, wewe sio mgeni katika mambo haya. Kilima. Ukifanya kinyume na hapo kitachokuja kukuta mimi sihusiki.
na ndio maana yangu mganga nimekuja.
Kaka wewe. Za siku nyingi.
Nzuri, salama.
Salama, shikamoo.
Marahaba, za kazi?
Salama, vipi hali?
Salama.
Vipi vijana?
Vijana wa jambo.
Mgonjwa wetu?
Mgonjwa anaendelea vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Unajua vijana wale. Unajua vijana wale.
Ndio.
Wamezoea maji ya mjini, maji ya chupa.
Ndio. Ndio.
Sasa amekuja huku kijijini, kayakuta maji ya kisima.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo hayo kayavamia na hali ya hewa, unajua sasa baridi ili pupwe, basi ndio.
Ndio. Kwa hiyo jambo kabisa?
Ajambo kabisa.
Anafanya kazi zake.
Yuko mazoezini ninachosema.
Da, tunashukuru sana, tukutegemea.
Ajambo kabisa, nakwambia ameenda mazoezini dada.
Sawa.
Hata wasiwasi hamna. Na ndio maana mimi unaona naenda barabarani nikanywe kahawa.
Tunashukuru. Sawa, naishi.
Ifi mzima kabisa.
Haya. Salimie.
Haya, asante.
Haya.
Vipi? Marahaba. Mama Black.
Vipi? Marahaba. Mama Bright. Vipi, mbona mgonjwa umemtoa nje? Kwa nini msiniambie mimi bwana? Mimi najiona kwamba nimemweka ndani, nina maana yangu. Mgonjwa hawataki kuonekana. Mke wangu. Kwa unafanya mambo mengine ya kienyeji wenyeji. Sasa apate hewa au ndio umezidi apate umuongezee tena ugonjwa? Hebu nenda kwanza. Mimi nampenda zaidi mwanangu. Unafikiri mimi simpendi huyu? Vipi mama?
Yala mwanangu.
Baada ya swala za mashehe watakuja hapa kwa niaba ya mazishi.
Sawa.
Sawa.
Mashehe, Brighton ni Mkristo jamani.
Eh.
Brighton atazikwa Kikristo kwa sababu tayari amebatizwa.
Ni kweli.
Milele yani.
Brighton ni Mkristo na ni Mkristo ambaye Mkristo kabisa, na tayari kabatizwa na yuko tayari kuambatana na Kristo kuanzia duniani mpaka mbinguni. Kwa hiyo Brighton atazikwa Kristo.
Kwa hiyo inabidi azikwe Kiislamu kwa sababu si ndugu zake tuliokuwepo, shangazi zake, baba yake, wote ni Waislamu. Kana Brighton
Alafu muda sio mrefu mume wangu tukatafute manani wanakwaya waje waendelee kuendelea mazishi.
Wa AGT wale.
Ndio.
Okay, na isitoshe
halitawezekana. Yaani swala la kuzikwa Brighton Kikristo halitawezekana.
nisikilize wewe mama. Wewe nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Wewe ni mwanamke na utabaki kuwa mwanamke. Si unanielewa vizuri? Alafu wewe ni mwanamke, una mamlaka kwenye kikao hiki.
Sawa.
Huna mamlaka yoyote ya kutuongoza sisi kikao. Dada, hiki ndo kitu nilichokuwa nakitaka. Tazama udhaifu wa huyu mzee. Kikao hiki kinatakiwa kiongozwe na wanaume, anatokea mwanamke huyu. Anatuongoza vitu vya ajabu.
Mwanamke anaweza nikaongoza hapa mazishi saa 10.
Sasa Brighton anazikwa Kikristo.
Sawa mume wangu.
Nasema Brighton ni mwanangu, hakuna cha kuzika, sijui kwaya, sijui begi, sijui sanduku wala nini. Nitachoamua mimi mwenyewe nitamzika saa 8 ya usiku mwanangu.
Kaka, saa 8 usiku tena? Haiwezekani kaka.
Umeona eh?
Kaka hapo haiwezekani.
Dada, umeona hichi kinachoendelea?
Mbona ni maajabu jamani.
Ni maajabu haya. Kwenye ugonjwa wa Brighton, huyu mzee aliweka vipingamizi vya ajabu ajabu. Leo Brighton amekufa, anatudhihirishia yani si mtu mzuri. Anataka kumzika saa 8 usiku. Anataka nini? Mke wangu. Mimi nadhani huu msiba sisi hatupaswi kukaa. Hatuwezi, mke wangu, hatuwezi kushiriki kuzika msiba wa kijinga jinga kama huu.
Samahani kwa kuingilia maamuzi yenu, lakini ninachokiona mimi ni bora kifanye tu maamuzi yaliyokuwa sahihi.
Kuzikwa Kikristo.
Akizikwa alfajiri yote basi sawa. Mimi nipo tayari tu.
Kikristo, si ndio? Kikristo.
Hivi vyote.
Hawezi kuzikwa Kikristo.
Huyu bwana yuko sahihi.
Wewe mbona sio muelewa? Hawezi kuzikwa Kikristo Brighton.
Atazikwa Kikristo.
Kwani wewe mbona sio muelewa?
Wewe ni mwanamke, utabaki kuwa mwanamke.
Sasa mimi mwanamke Brighton anazikwa Kiislamu.
Huwezi kutuongoza kwa kikao hiki sisi.
Hawezi kuzikwa Kikristo.
Atazikwa Kikristo.
Halita.
Shikamoo.
Marhaba.
Poleni sana.
Asante.
Naitwa Imani Gibson. Mimi naitwa Wana.
Mimi naitwa Mankala Francis, ni mhasibu wa Anam Production.
Karibuni.
Asante.
Baba, pole sana. Ana mna pole kwa sababu taarifa za msiba tumezipata. Msiba umetugusa sana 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 na ni pigo kubwa sana kwetu katika kama kampuni, na tulipopata taarifa hizo kiukweli hatukuwepo, tulikuwa location nje ya nchi, na kikao hii ikatia vigumu sana kuweza kufika. Bila tuseme kwamba msiba umetugusa. Nikuambie tu mzee, hata kwenye kushuti kwenyewe tulisimamisha kwa kweli, tulishindwa, sababu hii kazi ambayo tunakwenda kuifanya ni kazi ambayo Brighton alianza. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana, na mpaka sasa hivi tuweze kufika ni hiyo kazi. Ndio kusema kweli, tumepata nafasi, acha sisi tukaonekana tumemtupa ndugu yetu. Kwa tumekuja tujaje hivi hivi, tumekuja na kidogo tu ambacho tuseme ni rambirambi yetu ama ni mkono wetu wa pole.
Kiukweli mimi nikimzungumzia Brighton, mimi namzungumzia mtu fulani. Ni mtu ambaye alikuwa ni mpiganaji, ni mtu ambaye alikuwa anahakikisha afike sehemu fulani.
Ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kujua. Nimekuwa nikiishi na Brai kama dada na kaka. Tumekuwa tukipigana, amekuwa akifanya vitu vyema na vizuri ambavyo hamna mtu ambaye alikuwa anamkasirikia. Unajua, yani alikuwa anaishi maisha fulani hivi. Yani kikweli ninashindwa hata nieleze nini kwa sababu kifo chake kimenipiga sana. Kimenifanya mpaka leo hii nihisi mpweke. Lakini yeye ametangulia, sisi tutafuata. Maana kila mtu aliandikiwa tarehe yake.
Sawa sawa.
Yeye ametangulia leo, sisi tutatangulia kesho.
Sawa sawa.
Ila yote kwa yote sisi I say, yani sijui niseme nini, lakini sisi kama wasanii, sisi kama viongozi tumejaribu kupigania tunachokipata, tunachokiweza, na hatimaye leo tutakiwasilisha kwako. Na kingine cha kusema tu pole sana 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 sana, msiba mkubwa sana.
Asanteni sana.
Hiyo ilikuwa mitupu mzee. Nakuja na mkono wa pole kama kampuni. Kiasi kidogo sana, lakini nahisi kwamba mchango wetu utosha ambao tunaukabidhi kwako.
Asante. Poa, lakini ingawa uchungu upo. Asante. Karibuni sana.
Hivi Brai alisumbuliwa nini?
Brai kusema kwa kweli aliuma, lakini hakuuma muda mrefu. Sasa sielewi kwa sababu mchanganyiko wa hali ya hewa na maji, na alipokuja basi unajua huku kwetu mbu wengi sana.
Ndio.
Sasa inawezekana yote hii imechangia kusema kwa kweli, lakini hakuuma muda mrefu.
Sawa baba, sisi ukawa na muda umekwenda, acha tuende. Tuende, lakini kabla tuondoka tupate tumuone mama.
Belita, Belita, hebu njoni, njoo na mama mje mwagwe hapa.
Tuna upepo mzuri hapa.
Upepo shauri ya miti hii, upepo hapa unajichuja mwanangu. Mke wangu nimekuita, vijana wamekuja fanya kazi na marehemu, kwa hiyo wanataka kuaga sasa kwenda kurudi kwao.
Mama, sisi tuseme tumeshukuru kwa kukuta mkiwa salama, na tumekuja kutoa pole kama awali tulivyotambulisha, sisi ni wafanyakazi wenzio na Bwana Brai tumekuja kuweka kile kitu ambacho kiko nyuma. Mengine tutoa mchango wetu. La tukawa tuulizie hitima itakuwa lini?
Ratiba ya hitima hii leo nafikiri tarehe 10. Kama leo tarehe 10, kwenye tarehe 27 hivi tutakuwa tumelalia pamoja, 28 tunahitimisha shughuli ya Black.
Basi tarehe 27 tutakuja kuja kulala pamoja hapo, na tarehe 28 tutakuwa pamoja, na gharama zote za hitima ana mtashughulika nayo.
Asante sana, nashukuru, tuko pamoja. Karibuni sana wanangu.
Mama, pole sana, asante sana.
Karibuni sana jamani. Karibu sana mama.
Mke wangu, hebu chukua hiyo bahasha hapo, ingiza nayo ndani, mimi nawasindikiza hapo.
Sawa.
Mabeliti, mbona una mawazo ambayo mimi siwezi kufahamu? Mimi najua umekwenda uwani chooni, kumbe umekuja kukaa hapa. Maana yake nini? Mimi nina uchungu vile vile mwanangu, mke wangu. Hiyo una kazi unayoifanya sasa ya Mwenyezi Mungu, sio ya kwako. Unakufuru sasa. Mimi nina uchungu kweli kweli. Kwanza hujui nilijidai, nilipata kijana chuma. Sasa hii ni kazi ya Mungu, haina makosa. Tafadhali hebu twende ndani mke wangu, tukalale siku.
Hivi na habari mimi ya kwenda kulala.
Sasa tutafanyaje? Hii ni kazi ya Mungu, uifanyi wewe. Mungu mwenyewe ndio mpangaji, basi hakuna tena mwingine, hakuna binadamu wala nini. Hebu twende tukalale.
Hivi yule mama unavyomjua asinipige. Nimetembezewa kichapo cha mbwa koko. Na nikasema hata sikome, nikatoka kama unavyoniona. Nikasema nikamwona rafiki yangu, nikamjulie hali. Wewe vipi?
Ila mimi mwanzo jana sija nimesemwa, lakini hayo maneno niliosemwa, yani afadhali hata mtu akuchukue fimbo akupige kucha kucha. Na nimesuluhu kutoka kwa baba, baba ndo kanibembelezea. Ila lakini tuliwakosea ndio maana wametuadhibu. Lakini tuliwakosea ndio maana wametuadhibu. Ah, tufanyaje ndio bibi msichana tena msumbua.
Na kichapo ndo kiliendelea mwenzetu.
Tuchangamshe mkono maana hapa mama sasa hivi tutamsikia. Muda wote masaa yote haya vyombo hivi.
Kweli akitoka mwana nasikia nyewe wapumbavu umeanza tena.
Kutana tena.
Unafikiri nitabaki? Mbio nitakazozitoa. Ehe. Mama, kombe kile kule umekiacha. Kile kule. We vipi? Na nini? Vipi? Mimi sikuelewi, wewe umechanganyikiwa eh? Hebu acha nenda kachukue kombe tuje tumalizie kidogo. Nenda. Eh. Wewe bado unaanza fimbo za jana. Hebu acha uga, tukae bwana kidogo. Mbona sasa mwiko umeacha? Haya. Bwana, angalia kikombe umekitoa kweli kichapo tu na kikombe kweli. Hebu osha huko vyombo tuendelee.
Shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Salama, nyamkaje?
Ah, salama. Mbona hivi mwanangu?
Nimetoka kisimani.
Pole sana. Ndio.
Baba, kuna jambo nataka nikwambie. Toka kaka afariki mimi hata simuelewi kabisa.
Kama vipi?
Mara nyingi huwa nawaza huyu Namuona. Baba, mimi sijaelewi.
Unamuona na unamuota. Ah, mwanangu, ni tatizo. Kivuli tu hicho. Hicho kivuli tu mwanangu. Wala usiwe na wasiwasi. Isipokuwa tu ngoja nikwambie, jioni inabidi nikupeleke mahali. Inabidi ukoge dawa mwanangu ili usahau. Kisha sahau, kisha koga dawa basi umesahau. Hamna cha kumuona wala cha kumuona. Isipokuwa usimwambie mama yako. Umenisikia? Hili swala.
Usimwambie mama.
Usimwambie kabisa. Usimwambie mama. Sababu sisi usimwambie.
Kwa nini?
Sisi watu wazima tunajua. Ninaelewa. Mara nyingi wanawake hawana siri. Wana roho ndogo tu. Na hata hilo unalosema kwamba unamuota unamuona, usimwambie mama. Umenisikia mwanangu?
Sawa.
Wewe mzwanga wangu. Haya, mimi naenda kunywa kahawa, mamako akija mwambie.
Yangu, kuna jambo la tatizo. Yaani kuna habari ambazo niambia Melita. Kwa kweli bado ananiambia kusema anaona kama ni ndoto, anamuona kaka yake.
Rafiki yangu, hiyo nategemea. Pengine ndoto au upendo na kakae. Kwa hiyo wahenga walisema kila ndoto ina maana yake. Kwa hiyo tangu na niachie mimi nitamaliza. Kuwa na amani.
Berita, nakupenda sana mdogo wangu. Sitaki uje huku niliko mimi. Kuna shida sana. Hakufai. Nakuomba safari unaondoka kesho na baba. Usiondoke. Berita, nina njaa. Nina njaa. Usiku mwema Berita.
Rudi nyuma.
Mama. Mama.
Mtaalamu, mimi nimekuja tena. Kuna kijana wangu wa kike. Kila akiamka, nikiamka ananikorofisha, anasema anamuona na anamuota.
Mzee Sha. Mzee wangu unazeeka mpaka ujuzi. Eh? Kama kimewezekana kiumbe ambacho ni binadamu yuko hai, nini kivuli? Kitu kimoja ambacho mimi nakushauri, wewe mlete yule binti yako, tutalimaliza kabisa yote. Na kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa hamna tabu. Tamleta.
Basi sawa, ila kitu kingine, kemea ya maneno.
Ndio.
Mimi ninapotoka naenda kufuata mahitaji yangu nasikia sikia sana ya maneno. Yakemee. Mimi nitafanya kama vile ambavyo nilivyokuahidi, utakuwa mtu mkubwa.
Nimekuelewa baba. Ah, wako wapi hawa asubuhi yote hii? Mama siwaoni, watoto siwaoni. Vipi sasa? Mama Berita. Berita yuko wapi? Asubuhi nimegonga chumbani kwake mpaka nimechoka.
Amelala sio ulalaji. Na nimefungua mlango nimechungulia kitandani kwake. Kaenda wapi asubuhi? Vyombo hajaosha, hajafagia. Eh? Maana yake nini?
Mume wangu, hata mimi asubuhi nimetoka sijamuona.
Huyu mtoto wa kike akipata ujauzito, shauri yako nimekwambia. Utambeba wewe. Unamwachia achia tu. Usione hapa kijijini hapa. Lazima nikulaumu, nimlaumu nani? Nimlaumu nani wakati wewe yule mtoto wa kike na ndio wako mwangalia. Mambo yako vipi mtoto wangu? Mtoto wa kiume mimi ndio akulaumiwa. Kama sikukulaumu wewe ni mlaumu nani? Ah.
Kuna usalama? Lakini mbona leo asubuhi asubuhi? Belita, sina kuuliza. Belita, upo sawa? Kweli?
Ila tu nimeamua kuja kushinda huku kwenu maana nyumbani baba mama wote hawapo.
Unanidanganya bwana.
Kweli? Na nimeamka asubuhi sijawaona.
Kabisa. Basi leo na mimi nitaenjoy kama ninavyokujaga kwenu mpaka nikirudi nyumbani wanachapwa. Wala si ni watu wa misere. Haya, karibu.
Hivi asubuhi yote watoka wapi?
Kwa kina Bupe.
Kwa kina nani?
Bupe.
Bupe wewe ulienda kufanya nini asubuhi yote? Yaani mtoto wa kike unaondoka nyumbani hapa hujafanya kazi yoyote. Ha? Yaani ulichofanya wewe ni kula, kushiba na kuondoka.
Kula? Mama mimi sijala.
Kula, umu sufuria kwa nani?
Au kaka Brighton.
Kaka Brighton? Kaka Brighton gani? Wewe tena usitaki kunikumbusha machungu uliyokuwa nao. Kaka Brighton hiyo saa ngapi amekuja kula hapa wakati kaka Brighton katangulia mbele zake. Pumbavu kubwa wewe.
Mama nisamehe.
Nikusamee nini? Mjinga wewe. Na ukiingia ndani chukua ndoo zote ujaze maji mbwa.
Mama. Mama.
Play! Play mwana.
Sana jambo. Marahaba.
Hadi sasa hivi mama yangu bado. Kwa balaa. Unajua roho yangu inaniuma sana mama. Unajua naamini kwamba Brighton. Mtu amesema Brighton.
Mwanangu, wewe umesikia wapi hizo habari?
Ni kweli kwa sababu shangazi nilikutana naye, nilimkuta analia. Anatoka shamba anasema kwamba amemuona Brighton.
Hizo habari za uongo mwanangu, wala usiziweke manani. Hizo habari mwanangu, nakuomba uzisahau tena uziache.
Haya. Sawa, lakini kwa nini yangu kila anapoambiwa jambo hili la Brighton huwa anakasirika sana?
Yule sinamuona watu si ndo wale wale wale. Wewe mwanangu, hata usiachukulie manani ya mazungumzo yale, maana mimi bado umekuja kuniambia mimi mamako. Tutafanyia kazi mwanangu. Kaa na amani.
Haya, sawa, lakini
Mwanangu, nakuomba uwe na amani.
kwa mmangu ndo chai bado
Mimi najua kazini tu katika miogo mwanangu.
leo sijaenda leo nimepitia tu.
Katika miogo basi. Utafika sasa hivi najua.
Eh? Vipi mke wangu? Mbona sikuoni na miogo wakati umeenda shamba? Miogo iko wapi?
Mimi hapa sina miogo wala sina nguo.
Kwa sababu gani?
Ni kila siku mimi namuona mwanangu Brighton. Leo nimeenda shamba nimemwona tena shambani.
Umemwona Blai? Amesimama, anakaa au anatembea?
Brighton mimi nimemuona alikuwa amesimama na alikuwa analia.
Katoka kaburini na kukuja kuangalia wewe. Mimi mbona simuoni? Siku zote akuone wewe tu, muone wewe na mwanao. Haya matatizo, wewe mke wangu na matatizo. Mtu akifa amekufa. Hebu niondoke. Nasemaje?
Kumbe uko hapa.
Nipo.
Mimi sijasikia nimekuwa na
Nimepumzika mzima. Unasema?
Kaka, mimi nimekuja hapa.
Ndio.
Nimesikia habari za tena anaonekana.
Dada, haya maneno umeyapata wapi?
Nimepata kwa watu tu njiani huko.
Nyinyi mbona una dada unafuata fuata sana? Mimi unajua unanitia unyonge.
Hapana.
Brighton mimi ninavyojua kafa, na kama amekufa mimi ndio mwenye huzuni.
Ndio.
Sasa we mambo hayo umeyapata wapi? Brighton, Brighton. Kama kafa we ulisikia wapi?
Barabarani kwa watu wanasema.
Barabarani yeye gari. Haya mambo mengine ya uongo uongo ya uzushi uzushi, dada usiyafuate haya. Hivyo nikuulize swali. Mumeo toka kufa leo mwaka wangapi? Umeshamuona? Sasa umuone huyu Brighton tu saa hizi umsikie.
Sasa kaka, fanya mjadala tu twende kwa
Mjadala gani tena kwa fundi gani?
tukaangalie anasemwa.
Dada, mimi naona wewe sasa sio bure.
Hapana.
Mumeo alipofika alipofariki wewe ulienda kwa fundi.
Sijaenda.
Sasa huyu Brighton ndio uende kwa fundi kwa ajili gani? Ah, dada, sasa unaanza huo fuko nyuma.
Hapana.
Mimi naona sasa unataka kuingia njia nyingine ambayo hata haikustahili dada.
Hapana.
Mimi sipendi namna hiyo. Na mwanzo na mwisho leo.
Mbona ni chumvi kibao?
Michumvi kibao namna gani mke wangu? Wewe unaila. Mtoto akipika chakula kizuri, chumvi nyingi, sijui maji mengi, sijui. Mke wangu mbona una matatizo?
Nasema msifie si mwanao.
Nini? Nini?
Brighton.
Brighton yuko wapi? Umemwona wapi wewe Brighton? Yuko Brighton pa?
Baba kweli kaka alikuwa pale sasa hivi.
Na matatizo. Alikuwa pale sasa hivi. Sasa yuko wapi? Pale yuko wapi? Kweupe kabisa pale. Maana Brighton kaja, mara Brighton kayuko chooni, mara anaoga. Nyinyi mbona mna matatizo?
Hivyo kila siku ninapoongea maswala mwanangu, wewe unanisema kwa sababu gani?
Mimi nampenda zaidi mwanangu. Mimi unafikiri napenda nikae mimi hapa peke yangu? Wewe si umependeza hapa? Unataka kuniambia wewe una uchungu sana kupita mimi?
Nisema tu kwa sababu mimi simemzaa.
Na mimi mwanangu vile vile.
Mimi nimezaa.
Sasa umezaa, mimi sina uchungu. Na mimi nimezaa vile vile, ni yule mwanangu. Wewe ulivyokuja ulifika na Brighton hapa. Mbona unanipandisha pandisha? Ah, mimi namna hiyo sipendi bwana. Hebu njoni hapa. Njoni hapa. Waota, sijui mnafanyaje. Kunjeni magoti hapa. Mkunje magoti nikuwekeni dawa. Mnajua mnanisumbua mimi akili yangu. Mimi najua shauri ya kivuli tu. Mnaotaota tu. Hii shauri ya kivuli tu hiki. Hiki shauri ya kivuli.
Baba, hauna sababu na kufananisha na mkulima anayepanda kwenye dimbu kubwa la maji. Umenilea, umenisomesha mpaka nimekuwa, lakini bado hujaiona faida yangu. Umeniacha niende nikapambane na jamii ya watu ambao hawastahili. Bado haitoshi, unataka kuimaliza na familia yangu. Berita pamoja na mama. Haya ndio maisha ninayoishi kwa sasa. Sina msaada, hakuna hata anayeniulizia. Maisha mema, ila haya ndio maisha yangu. Na Brighton yu hai.
Mwanangu Brian.
Baba kweli mbaya we. Lipopita katowe, lipopita katowe, lipopita katowe.
Mbaya.
Unaitesa familia, unaitesa familia, unaitesa familia, unaitesa familia. Uliteka we baba, nini kitakusaidia we?
Babu ni bagwe. Babu ni bago. Hapa kuna kitu. Acha. Bazima ninaangalia kuna kitu. Babe basafirisha binadamu. Nataka bakazeni dawa binadamu akatoe popote palipo alipoweka. Kaweka mbali kwa mbali binadamu. Aya. Sawa sawa binadamu. Ongoza, ongoza. Nenda katoe, katoe.
Lipopita katoe.
Ulipopita katoe.
Ulipopita katoe.
Ulipopita
katoe. Ulipopita katoe. Ulipopita katoe. Ulipopita katoe. Ulipopita katoe. Ulipopita kaonyeshe, ulipopita kaonyeshe.
Ulikopita katoe, ulikopita katoe, ulikopita katoe,
Ulikopita katoe,
Ulikopita katoe,
Ulikopita katoe,
Ulikopita katoe,
Ulikopita katoe, Ukibola bola tabola, ukiweka mbele tabola, ukiweka nyuma tachukua.
Ulikoficha katoe, Ukibola bola tabola, ukiweka mbele tabola, ukiweka nyuma tachukua.
Ukibola bola tabola, ukiweka mbele tabola.
Ukibola bola weka tabola, ukiweka nyuma
tabola, ukiweka nyuma tachukua. Ukiweka mbele tabola,
Ukibola bola weka bola,
ukibola bola tabola, ukiweka nyuma piga piga bola tabola, ukiweka mbele piga bola bola tabola, ukiweka mbele tabola, bola bola tabola, ukiweka nyuma tachukua. Ukiweka
Ukiweka nyuma tabola, ukiweka mbele
banana. Banadamu, kaone nikuonyesheni hatari. Yeah. Naone. Naone.
Tumemuona.
Ah, banadamu, ngoja ni babe bali. Ah. Aya. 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 Ah. Yeah. Ah.
Walivyoniona.
Aya.
Sasa dada.